Karibu Tuzo Online.
Ndio Kwaresma na Ramadhani. Wana Simba, asanteni sana, karibuni sana hapa hii leo Mabibo katika kituo cha mafuta cha Lake Energy. Japo Waswahili wengi tumezoea kuita Sheli, lakini jina lake halisi ni kituo cha mafuta ama petrol station. Kwa leo tupo kwenye kituo cha mafuta hapa Mabibo, kwenye kituo cha Lake Energy. Kuna jambo jipya, kuna jambo kubwa, kuna jambo bora, kuna jambo la maana sana Simba Sports Club anakwenda kufanya na kampuni ya Lake Energy. Lakini nipende kutambua uwepo wa afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Bi Zubeda Hassan Sakuru.
Mmeiona mashine? Mmemwona eh? Anawasalimia kidogo kwa sababu wanahitajika kuwa kwenye mazoezi, basi awape anaitwa awape salamu kidogo, alafu na Eli naye Eli atakuwa amejifunza maneno mawili matatu ya Kiswahili, kwa hiyo atawasalimu kidogo.
Mkemia mkuu.
Simba, Simba, Ubaya Ubwela.
Nguvu moja. Ubaya ubwela baba. Last born. Messi, Messi.
Simba, Simba, Ubaya Ubwela.
Nguvu moja. Ubaya ubwela. Huyo ndio ELIE MPANZU Volcano au wanakuambia propela mashine.
Kwa mbali kule naona basi la BM. Lile basi la BM tulijaza mbuzi na wazee fulani wafupi hivi, tarehe 7 ya mwezi wa 3 watu wakaingia mchecheto.
Iona onyama Simba yo, awe Simba layo, hakuna kupepesa na hakuna kupepesa, mmeiona jamani Simba yo, jamani Simba, jamani Simba, jamani Simba, wacheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Asante sana King Faida. Wakati Mr. Mdem anaendelea kuzungumzia ushirikiano baina ya Simba na Lake Energy, mgeni mwingine amewasili hapa katika viwanja vya Mabibo kwenye kituo hiki cha Lake Energy, na si mwingine ni Volcano ELIE MPANZU.
We mbazo mbazo na kukubali, mbazo mbazo na kukubali, mbazo mbazo na kukubali, wacheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Sasa unaelewa Volcano ukichanganya na petroli ya Lake Energy, mlipuko wake, tutakutana mechi ikipangiwa tarehe nyingine.
Hiyo balaa. Na sio volcano tu, hilo linaitwa propela mashine. Huyo ndio ELIE MPANZU. Endelea baba.
Kabla ya tarehe 8 Mpanzu alikuwa amefikisha 60% ya ubora wake. Kwa hiyo kadri muda unavyozidi kuendelea, ubora wake unaongezeka. Kwa hiyo wanajichelewesha wenyewe tu, watamkuta Mpanzu sasa amefikisha walau 90%, maji wataita mma. Sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Zubeda Sakuru Aje atuambie ni kwa namna gani Simba Sports na kwa namna gani mashabiki wa Simba watakwenda kunufaika kupitia Simba Wese. Bi Zubeda, karibu.
We nataka mumjue sio ndio huyo. Nataka mumjue sio ndio huyo. Zubeda poa, una baya, unasema poa, sio wetu poa, unasema poa, sio wetu poa. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Asalamu alaikum wana Simba. Simba, tumsifu Yesu Kristo. Ubaya, ubaya. Asanteni sana. Kwa niaba ya Rais wa Simba Sports Club ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Bwana Mohamed Dewji, lakini vile vile kwa niaba ya makamu mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa wanachama Bwana Murtaza Mangungu na bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club, ofisi ya afisa mtendaji mkuu na wanasimba wote Tanzania, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Lakini kwa kipekee zaidi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wanasimba wote pamoja na wanahabari kwa kujumuika nasi katika tukio hili muhimu, tukio ambalo linaenda kuweka historia katika Simba Sports Club, lakini vile vile kama klabu ambayo inaongoza kwa kipekee ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Ndugu wana Simba Sports Club na Wanatanzania wote kwa ujumla, leo tunapoenda kufanya uzinduzi wa programu yetu ya Simba Wese, nataka tutembee kifua mbele. Tutembee kifua mbele kama wawakilishi pekee wa mashindano ya kimataifa kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Tutembee pia kifua mbele kama mashabiki bora kutokea katika bara la Afrika kwa mujibu wa CAF, lakini vile vile kuwa mojawapo wa vilabu vitano bora katika Afrika na hapa Tanzania kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati. Mara baada ya kusema hayo, ni washukuru kwa kipekee Lake Energies Tanzania kwa kushirikiana na Simba Sports Club ili kuwaletea unafuu, lakini vile vile kuweza kurejesha katika jamii na kuwawezesha mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club nchini Tanzania kuweza kuichangia klabu yao mapato kila wanaponunua lita moja ya mafuta. Kwa hiyo kadri unapoendelea kulipa mafuta na kununua katika vituo hivi vya Lake Energies ama tunaposema Shell kwa hapa Tanzania, unaipa fursa klabu yako kupata asilimia ya mapato na hutokatwa chochote. Na huduma hii itawasogelea katika kila kituo Tanzania, kutoka Mwanza kwenda Arusha, kutoka Arusha kwenda Kigoma mpaka kusini mwa Tanzania, kote ambapo vituo vya Lake Energies vinafanya kazi. Na kwa kipekee tunapenda kuishukuru kampuni ya Lake Energies ambao kwa kiwango kikubwa wao ndio wanaongoza katika soko la mafuta hapa Tanzania. Na sisi kama Simba Sports Club tunawataka Watanzania wote waendelee kutumia huduma za Lake Oil Energies hapa Tanzania, ili pale ambapo wanapata nafasi hii basi na wao pia wanapata nafasi ya kuichangia klabu bingwa upande wa Afrika Mashariki na Kati. Na mara baada ya kusema hayo, ninawatakia kila laheri. Najua wote mna shauku kubwa, lakini sisi kama klabu bingwa kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati, pia nitumie fursa hii kuhakikishia wanasimba kwamba mechi tunayo na tunatamba nayo. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wa Tanzania sasa, mashabiki wa Simba, na tunapoelekea katika michezo yetu ya kimataifa tumejipanga vizuri, kwa sababu nia tunayo, uwezo tunayo na nguvu tunayo.
Kikosi na benchi la ufundi na mashabiki na wanachama na semaji na tunatamba. Nawashukuru sana. Basi kwa kusema hayo, niwashukuru sana official partners wetu wa Lake Energies Tanzania.